Sana, tunakushukuru sana, endelea na moyo huo mama yetu, na ninaamini siku moja Tanzania itafika katika nchi ya ahadi. Lakini pia tukushukuru nyinyi waandishi wa habari. Siku zote huwezi ukafanya kazi peke yako. Waandishi habari mmekuwa ni watu wa karibu sana na hii kampuni ya Mafia Boxing Promotion kwenye kuhakikisha kwamba mambo yao yanasogea mbele kwa ukamilifu wake. Mmekuwa mkishiriki matamasha yetu mbalimbali, mmefika kwenye kambi zetu za Mafia Boxing Promotion, mnafika katika matamasha yetu kama haya, mnawahabarisha watu, kuwapa taarifa kwamba kuna hiki na hiki. Nyinyi mna nafasi yenu, tunawashukuru sana. Bila nyinyi sidhani kama yote haya yangefahamika. Kwa hiyo pongezi pia ziende kwenu nyinyi waandishi wa habari wote ambao mmeshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kuitangaza Mafia Boxing Promotion katika mambo yao yote. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Lakini pia tukiwacha waandishi, twende kwa watu wote, kila mmoja aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kufanikisha kwamba mambo yetu haya yanaenda sawasawa kwa ufanisi wake. Kuna upande wa security, kuna watendaji, kila mmoja aliyeshiriki kwa namna yake, tunatoa pongezi kubwa sana, tunatoa pongezi kubwa sana, tunawashukuru sana sana sana. Msituache, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi wote ni familia ya Mafia Boxing Promotion. Tunaomba tuwe pamoja katika kila tukio litakalofanyika, kitu chote kika 100%. Hakuna mwanadamu, kila mtu na tabia zake. Kwa hiyo inawezekana moja katika matukio yetu mkagundua kuna mapungufu fulani yamejitokeza, basi tunaomba myachukue mapungufu hayo kama mapungufu ya kibinadamu, na tunaomba mtueleze, tunaomba mtushauri. Milango iko wazi. Mafia Boxing Promotion milango yake iko wazi. Kama kuna mtu yoyote ana ushauri mzuri ambao utakaopelekea kuisogeza mbele kampuni hii, lakini sio Mafia tu peke yake, kama kuna mtu yoyote ana mawazo mazuri ambayo yataweza kupeleka mbele tasnia hii ya ngumi, basi milango iko wazi, tuje tukae chini, tuzungumze, tuone jinsi gani tasnia hii ya ngumi inakwenda mbele zaidi na vijana wetu hawa waweze kupata mafanikio katika hii kazi yao wanaifanya hivi sasa. Kwa hiyo milango iko wazi kwa Mafia Boxing Promotion, tunakaribisha sana kila mwenye ushauri, njoo tupe ushauri wako, mawazo mazuri tutayapokea na kuweza kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, tuko hapa, kazi kubwa zaidi itakuja kufanywa na CEO wetu ambaye tayari yuko hapa. Kwa hiyo wote tuwe tayari tayari. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwakaribisha na kuweza kutoa pongezi wale wote ambao wameshiriki kufanya chochote kabla ya faiti hii na kuhakikisha kwamba mabondia wetu hawa wamepata ushindi. Tunaomba wote kwa ukamilifu wenu tukae sasa, tufungue masikio, tukae kwa utulivu. Kama kuna viti basi tunaomba mkae huko ili kuingia katika zoezi zima la makabidhiano ya magari haya. Mafia Boxing Promotion ilitoa ahadi kabla ya pambano kwa mabondia wale ambao watakaoshinda, mabondia ambao wamecheza mashindano ya kimataifa na wakashinda kwa knockout. Tulizungumza kwamba kuna ahadi tumeiweka ya magari. Usafiri ndio huu ambao mnaona, na kwa bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mabondia wetu wawili wameweza kuwapiga wapinzani kwa knockout, na hii ndio utekelezaji wa ahadi ambayo tumeiweka leo hii. Kila mmoja wetu atakuja hapa ataona hadharani kile ambacho tulichokuwa tumekiahidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote kwa pamoja ili kuhudhuria kushuhudia jinsi gani Mafia Boxing Promotion ni kampuni ambayo isiyokuwa na kona kona. Sisi si watu wa kona kona, sisi tuko straight. Mambo yetu yote tukisema ndipo tunapotekeleza. Kwa hiyo karibuni sana kuja kushuhudia zoezi zima hili la ukabidhiwaji wa zawadi hii ya usafiri kwa hawa mabondia wetu ambao Mungu kawawezesha na kuwajalia kuweza kushinda knockout katika mapambano yao. Kabla sijaongea maneno mengi zaidi, nafikiri haya machache nilizungumza natosha. Narudisha maiki hii kwa MC wetu ili aweze kuendelea na utaratibu ujao. Asante sana, karibuni sana.
Makofi mengi sana kwake, shukrani sana brother. Huyu anaitwa Ali Zayumba, ni mkurugenzi wa fedha na mipango pia kutoka Mafia Boxing Promotion. Lakini kujuze tu ambao unaendelea kutazama pia bado tuko live kupitia Crown TV, lakini pia unaweza ukatupata kupitia Mafia Boxing Promotion kwenye channel yetu ya YouTube. Lakini kama uko nyumbani usipate shida, Kwa sababu unakamata kisimbuzi chako cha Azam TV alafu unatafuta channel 415, basi unatupata live kutoka hapa City Center Hall, Dar es Salaam. Mchezo ngumi ulionekana kama ni mchezo wa kihuni hivyo way back, lakini this time around tunakwenda kuuheshimisha zaidi na kupitia Mafia Boxing Promotion tayari imeshaisimika ile knockout ya mama chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana pia, lakini kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa pia tuliko naye, lakini pia tuliko na RC wa Dar es Salaam juzi Mheshimiwa Albert Chalamila pamoja na Mheshimiwa DC kutoka Kinondoni. Hii inaonyesha kabisa kwamba tayari mchezo ngumi umekuwa ni mchezo rasmi na ni ajira kama jinsi ambavyo ajira zingine. So that's why leo tunakwenda kushuhudia live tukio kubwa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kwenye stage right now nakwenda kumkaribisha mmoja kati ya watu wanaofanya kazi kubwa sana kwenye timu, lakini pia ni bosi huyu anayefahamika kwa jina la Anthony Nugaz. Huyu ndio CEO wa Mafia Boxing Promotion. Lakini wakati huo pia sherehe nyingi sana kwa ndugu yangu Sheta, nimemwona yuko hapa, Madiali yuko hapa, DJ hivi sasa kwenye stage, make some noise kwa CEO Anthony Nugaz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zama unapoahidi sharti utekeleze ahadi, na zama unapotia nia ya kufanya sharti ufanye jambo likamilike. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema ambaye ametuwezesha we Mafia Boxing kwa kuweza kuandaa, kukamilisha na kufanya. Pia tumshukuru rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona ipo haja ya kupenyeza neno jema kupitia knockout ya mama, akasema nitawasapoti 100%. Mama Samia oye! Mungu akubariki sana mama yetu, na Mungu akubariki na wabariki viongozi wote ambao uko nao kwenye serikali yako, na katika kufanya hivyo pia aweze kumbariki rafiki yangu Gerson Msigwa ambaye ni katibu mkuu wa wizara husika ambayo inadili na michezo yote